Chuma cha Mjerumani.
Yes, kimoja Tanzania.
Bwana, leo miwani umeacha wapi?
Ah, ipo. Haujanizoea.
Sijakuzoea hivyo mzee wangu.
Basi hakuna shida. Shida yako unaingia sana mgodini, wewe huwezi kunielewa.
Bwana vipi lakini?
Nashukuru Mungu niko yeah.
Fresh. Bwana, tumekutana leo, jana ulichoka sana. Tukasema leo mapema bwana tuweze kupata tathmini. Na tuanzie hapa bwana, Young Africans chini ya Pedro.
Yeah.
Jana bwana Young Africans imepiga on target moja.
Yeah.
Licha changamoto ya waamuzi tunasema, lakini kiujumla Azam aliweza kuukamata mchezo kwa maana kuupossess. Mpaka dakika 35 Young Africans hajafanya shambulizi lolote. Hii sio kawaida kwa timu ya Young Africans na ubora wao.
Mimi cha kusema ni kwamba Young Africans imewazoesha vibaya wachambuzi. Young Africans imewazoesha vibaya wadau wa soka na washabiki wa timu yao mpaka na wanachama, kwa maana ya kwamba kufanya vitu vizuri zaidi mara kadha wa kadha, kwa hata kama inapofika mahali havijatokea wanaboreka. Lakini kifupi ni kwamba mpaka dakika hii hakuna timu ya kuifikia ubora Young Africans mpaka dakika hii, kwa sababu kwenye kila eneo inaongoza Yanga, kwenye kila eneo, licha kuwa kuna yani, kwenye kila eneo, kila eneo Yanga inaongoza kwenye kuongoza magoli, kwenye kona nyingi, sawa, kwenye kutembea ruti nyingi zaidi kinyume na kanuni kuliko timu yoyote Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ruti nyingi kuliko timu yoyote, ndio kweli, kwa sababu ukiangalia tu kiuharaka uharaka, ichukue ratiba ya Simba, ichukue ratiba ya Yanga.
Defensive, midfield, striker, ruti nyingi hapa sijaelewa.
Hapa napozungumza kwa sasa, hii Yanga iko Arusha, hata kama ungekuwa ni wewe, ichukue ratiba ya Yanga tangu tarehe 1. Yanga inafanya ziara za kustukiza mikoani huko vibaya mno, ratiba ni back to back. If unakuwa wewe utakuwa uko sawa.
Hawezi kuwa.
Kwa kuna muda coach inabidi aingie na mbinu ya kupata alama tatu muhimu, ikishindikana alama moja kwa mujibu wa kanuni na sheria za mpira. Kwa waangalie Yanga ambao imecheza na Singida lini, imekuja kukutana na Azam ni muda gani, alafu waangalie Simba baada ya mechi yao kuahirishwa leo ni siku ya ngapi, alafu inakuja kuchezwa lini na kurudisha nyuma. Mechi ya Yanga na JKT Tanzania iliahirishwa kwa sababu ya uwanja kuwa mbovu, kesho yake ilichezwa. Uongo kweli? Sasa why mechi ya Simba ichezwe? Na hapa ina safari tarehe 19 kama sitokosea. Imagine tangu tarehe 14 mechi imeahirishwa na unamwagilia moyo umetulia, unakwenda Mwanza tarehe 19 kucheza. Wenzako angalia ratiba ilivyokuwa. Yes, inaweza ikawa iko kikanuni, lakini why huku kuna favoritism? Kutoka tarehe 1 Yanga imekuja kucheza tarehe 5 kama sitokosea, 5 au 6. Simba imekuja kucheza tarehe 7, ina wiki zima imeenjoy. Unaelewa hicho kitu?
Unaona kama Yanga itendewe haki kwenye maana ya ratiba.
Ya, ni ukweli. Bodi ya ligi wanapaswa kuangalia hili. Kama ni mpango mkakati wa timu fulani kuwa bingwa ni aele waweke wazi. Yaani iwe back to back kwa mujibu wa kanuni na sheria. Huyu anatangulia, huyu anabaki. Lakini sio kwa distance hii.
Lakini sio nasema kuna kombe la dunia ndio maana ratiba inakuwa hiyo.
Kombe la dunia liko kwa Yanga tu. Inabidi tu balance. Ichukue ratiba ya Yanga, alafu ingekuwa ni Simba. Mimi naangalia huko Spoga. Ichukue ratiba ya Yanga tangu tarehe 1, alafu ichukue ratiba ya Simba tangu tarehe 1. Mimi naangalia huko. Ingekwaje?
Tight.
Kwa Yanga wamepokea ratiba ile ni kutokana na ukubwa wao. Kuna muda mimi sipendi kuwalaumu wachezaji kulingana na mazingira ya jiografia yetu namna ambavyo yalivyo. Unaelewa? Why mechi ya JKT Tanzania ilihairishwa, kesho yake ikachezwa? Why mechi ya Simba na TRA imeahirishwa, kesho yake haijachezwa? Alafu na ratiba namna ambavyo ilivyo. Unaona iko sawa? Lakini bado hilo litimu linasemekana limeshuka kiwango, alafu linaongoza ligi. Ndio maana chukua huo mzigo mpe Mangungu. Chukua huo mzigo wape Simba. Itakuwaje? Kwa mimi hata kwa mtu sasa Yanga imeshuka najaribu kuangalia, wale nao pia ni binadamu. Ratiba ni ya back to back.
Ni kweli imeshuka.
Yanga Africans haijashuka.
Kwa mimi hajashuka. Wachokifanya ni kucheza kimbinu zaidi. Ukiingia kichwa kichwa kono la nyani, ukiingia kichwa kichwa miguu ya bajaji. Azam imekuja na discipline.
Kwa maana anachokifanya mwalimu Pedro ni kucheza kutokana na ratiba na aina ya mpinzani nani anakutana naye, kwamba hapa nisitumie nguvu nyingi.
Yes, yani Pedro anachokiangalia asipoteze game, lakini pia intensity, uchovu wa wachezaji, fatiki waliokuwa nayo. Mimi siamini kwamba wachezaji wa Yanga wana umri mkubwa, siamini, au wamecheza muda mrefu. Bruno Fernandes kacheza Manchester muda gani? Nakuuliza wewe, Virgil van Dijk
Muda mrefu.
sasa wamezeka? Hakuna. Ratiba ipo kwa mujibu wa utaratibu mzuri na jiografia yao inawabeba. Why ratiba ya Yanga iwe vile? Leo ninapokuambia dakika hii, Yanga wako Arusha, wana mechi na TRA. Unaelewa? Tarehe 18 kama sokosea.
18.
Tarehe 18, yani Yanga wanataka kucheza, Yanga Simba hajacheza. Yaani mtu katoka kwenye dabi Mzizima dabi, kacheza hiyo mechi yenye intensity kubwa, anakuja kucheza mechi nyingine, uona mwagilia mola ya miguu kambini. Bodi ya ligi na kamati ya usimamizi na uendeshaji waangalia haya mambo. Hizi ni dalili za wazi wazi kuidhoofisha Yanga. Huo ndio kweli. Kutoka tarehe 14 mechi yako imeahirishwa. Wewe usirudishe nyuma ucheze mechi nyingine. Na kwa nini mechi ya JKT iliahirishwa kesho yake ikachezwa? Kwa nini Simba tarehe 14 mpaka tarehe 19, siku 5 umepumzika hizo? Katika siku 5 ambazo umepumzika, mwenzako anacheza mechi mbili. Uongo kweli?
Kwa hiyo hapa ni kama mnyama anapewa favor hivi.
Yes, favor ya wazi wazi. Wewe si shahidi sheke. Yanga imecheza na Azam tarehe 15, tarehe 18 inacheza na nani? Na TRA Arusha. Simba mechi yake imeahirishwa tarehe 14, si ndio? Tarehe 19 inacheza Mwanza. Yanga ishacheza mechi mbili, Simba hajacheza. Ni fair hiyo? Ah, ni fair. Maana hizi ni dalili za wazi kuna msukumo ndani yake. Ni kama kuna favoritism fulani kwa Simba. Naomba nieleweke, ni kama kuna favoritism ya wazi kwa Simba Sports Club. Mimi naamini Simba ni bora. Yaani timu Tanzania ambazo zinasumbuana na Yanga ni Simba na Yanga. Haya mengine yote ni mapambano ya utangulizi, ukamilisha ratiba timu ziwe nyingi. Lakini why hakuna standard? Kuna double standard. Yanga imecheza mechi jana, imesafiri kwa Arusha, Simba bado haijacheza. Kwa nini? Maana kumbe unawatunzia energy wao wengine, hao wengine wanawanyong'onyesha. She, wale ni binadamu. Unaelewa vizuri? Wale ni binadamu. Kuna muda fatiki ukiwa uko nayo huwezi kufanya kazi. Akili inataka mwili hutaki, wai umechoka. Ratiba iko wazi. Yes, muiangalie. Au hujaiona?
Nimeiona.
Sasa iko sahihi. Ichukue ratiba hii, Simba amecheza na Azam afu kesho huko Arusha. Yaani siku mbili, yani kwa hizo siku Simba inacheza mechi mbili mfululizo.
Nini kingetokea?
Kelele nyingi sana. Kelele nyingi sana. Na wadau wao wa payroll ingekuwa kelele nyingi sana. Bodi ya ligi iangalie. Kombe la dunia si mwezi wa 6. Kwa hiyo kuna mechi ambayo tumebakiza hapa kweli ndio inakuwa double standard namna hii? Hapana, hakuko fair.
Jana tulikutana na ukaniambia bwana, ile sio penalty. Hujatazama vizuri, lakini utakwenda kuangalia marejeo na utakuja kunipa feedback.
Yeah.
Vipi kwa namna ambavyo umeangalia marejeo kuhusiana na ile penalty ambayo tukio la Prince Dube kuchezewa labda kwenye ndani ya box ni penalty au
Yaani ukiwaangalia waamuzi wetu namna ambavyo walivyo, ni gololi kwenye mzinga, hakuna grisi, zinapiga kelele tu. Unaelewa? Yaani wamekosa utashi wa kuendesha mechi au kusimamia mechi kwa mujibu wa kanuni. Kwa mara ya kwanza ligi ya sita inaingia kwenye aibu. Dabi ya Dar es Salaam, waamuzi hawajui kutafsiri sheria kwamba ni offside, kwamba ni kona.
na wanakuwa hawajui ama ni nini? Yani wewe unavyoona.
Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Inawezekana haya ndio mazingira ambayo pengine ni kama maelekezo, lakini hatujui kwamba tunachafua ligi yetu. Isadede, kama timu bora msimu huu, acha ichukue ubora, ichukue ubingwa kwa ubora wake, lakini sio kuchukua ubingwa kwa kubebana. Mimi natamani Azam ichukue ubingwa, Yanga ichukue ubingwa, timu yoyote ambayo ina ubora ichukue ubingwa, Lakini kwa kufuata sheria na kanuni, lakini sio uhuni kama ule wa jana. Clear penalty. Nakupa mfano mdogo, penalty ambayo walikataa waamuzi kutoka Misri ya Pacome Zouzoua hadi kupewa njano, si ndio? Inaendana na ile ya Dube jana? Na kuuliza wewe, haiendani. Kama Dube amekudanganya, mbona hujampa kadi? Maana yake ni katika eneo sawa ambalo unaweza ukafanya maamuzi nusu goli pale. Juzi naangalia mechi ya Bayer Leverkusen na Bayern Munich, unaelewa? Luis Diaz alikuwa na kadi ya njano, amekwenda kumwadaa mwamuzi, mwamuzi kampa kadi ya pili ya njano, umeme wasalimie. Juzi hapa mwamuzi, kama una uhakika Dube kakudanganya, kwa nini hujampa kadi? Manake pale kama unaamua, manake nipige huru penalty, si amekudanganya, mmoja mpa kadi. Hatupendi kutumia maneno makali kwa kuheshimiana, lakini ile ndo seti mbovu ligi kuu msimu huu ile pale.
Nimeona Zaka akapost pale clip kwamba kuna ile FA anasukumwa ndani ya box. Vipi?
Ndio hayo ninayozungumza mimi. Wale wameshindwa kung'amua matukio ya Azam, wameshindwa kung'amua matukio ya Yanga. Sasa ni waamuzi gani? Mimi silisemi issue ya waamuzi kwenye tukio tu la Dube, hapana. Matukio yote kiujumla. Ndio maana nasema
Na hii hapa ya offside imeanza kuwa ni nani sasa kama ni lile tatizo, maanake kwenye michezo yote mikubwa yametokea matukio ambayo yanawanyima watu faida ya kupata ushindi.
waamuzi wetu kwenye mechi kubwa hasa wazawa wanakosa utulivu kama ndege inayoshuka airport. Wanakosa utulivu kabisa. Yes. Kwa sababu haiwezekani matukio ya Azam umeshindwa kuyangamua, matukio ya Yanga umeshindwa kuyangamua. Wewe ni mwamuzi wa aina gani? Maana yake tufai. Hivi mwamuzi kama yule kweli AFCON anachezesha mechi? Yaani kama Feitoto unamuona ni yani unamuogopa hata Feitoto. Salah, Mane, si utazimia uwanjani? Haiwezekani. Ni mambo ya hovyo kabisa. Mimi issue yangu ni moja, kama Dube amemdanganya, achana na hiyo offside. Kama Dube amemdanganya, mbona hajampa kadi? Na kwa nini mwamuzi wa dabi ya Kariakoo kutoka Misri alijua Pacome kamdanganya akampa yellow? Kwa nini? Maana yake tuna safari ndefu sana kwa waamuzi wetu, wengi wana mambo ya kihuni.
Walikosekana kwenye AFCON ambayo imepita, AFCON ambayo inakuja hapa Afrika Mashariki na Kati. Unaona waamuzi wetu wakienda kuchezesha au kupata nafasi kubwa,
Uzuri Kafu wanaangalia kinachoendelea. Kafu wanaangalia madudu yanayoendelea. Kafu atakuwa ni waamuzi wa ajabu wakichagua mwamuzi kutoka Tanzania mwenye maarifa kama mwamuzi wa mechi ya Yanga na Azam kwenda kuchezesha mechi ya AFCON. Si waoni. Wasipokuwa makini watakuwa ball boys hao. Mimi ninachokuambia wao kota mipira. Hatuna waamuzi wa kuchezesha AFCON sisi bado. Tuseme yes, hatuna.
hata mmoja Arajiga
Anajiga mechi ya Chani yenyewe kapewa mechi ambayo haina umuhimu kwa timu yoyote, ikishinda isiposhinda safari. Fahamu ilao anasema Islam. Mbele ya safari amepewa mechi ya maana.
hapana.
Kwamba leo tunataka ungamue hapo. Shekafu sio wajinga. Wanakwenda kuzoa waamuzi Kenya hapo tunakuwa nao. Kwa amini ninachokwambia, Somalia, Burundi. Huna waamuzi, mwamuzi.
Somalia hivi inakuwaje? Somalia hawana ligi tafu yani hivyo.
Sasa ile
Hata ligi ya Zanzibar inawezekana ikawa ni top kabisa.
uamuzi wa mpira sio kucheza tu. Na ndio maana kuna masomo ya kawaida na kuna practical vitendo. Kama ukocha. Kwa hiyo wale wanakwenda kusoma. Wanapokwenda kusoma wanakwenda kwenye practical, wanafanya vizuri kuliko sisi. Unaelewa vizuri? Mwamuzi hawezi kusema neno kona, hawezi kunyosha kwamba ni kona. Wanachanganyaji mpira wa kurusha uende huku uende huku. Hivi kweli AFCON tutatia aibu kweli? Lakini sio ni AFCON, amini CAF ninawaamini. CAF ninawaamini. Kamati ya waamuzi jana imefedheshwa na wale waamuzi sana.
Kamati ya masaa 72 lazima itakaa baada hii itakaa baada hii ya Dar es Salaam Derby.
Ikae ifanye nini? Kwamba iseme ilikuwa ni penalti halali.
Itakaa. Kitu gani ambacho wewe unaona kitaenda kufanyika? Maana kwenye dabi ile ilipomalizika tu watu wakasema hii watu wakala lungu.
Mimi nafikiri kauli ya Wallace Karia, rais wetu wa TFF, swala la mahakamani ni muhimu sana. Hao wakafungwe. Wakafungwe. She, watu wamepoteza gharama zao.
Yaani ni aheri mtu ajue Yanga imefungwa na Azam clear. Ni aheri mtu ajue Azam imefungwa na Yanga clear. Ni aheri mtu ajue Simba imefungwa clear, Simba imeshinda clear, kuliko ni mwamuzi kufanya uhuni. Sasa Karia, naomba uitekeleze hii ahadi yako. Wewe ni rais wetu, tunakutegemea. Peleka mahakamani Kisutu kwa tuhangaike nao, tukasikilize kesi zao. Haiwezekani.
Kasikiliza.
Timu zinasafiri. Wewe imagine leo Simba anakwenda wapi huko? Si ndio? Wamekwenda Arusha. Sababu za kizembe kabisa. Kamati ya leseni ina idara mbalimbali. Ina maana kwenda kukagua hali ya hewa kwa kwamba ina maana wana watu mpaka wa TMA wale. Unaelewa vizuri? Lazima tuwe taarifa hali ya hewa Arusha ikoje kwenye mechi. Hata unapokwenda Europe inabidi ujue usome mazingira ya kule.
Kwa maana ile kosa anatakiwa apewe nani ile mechi kuahirishwa ile?
Je, ile mechi ile kamati ya usimamizi na uendeshaji kwa kushirikiana na wale ndugu zao wale leseni za vilabu wale inabidi wajitafakari.
Timu hazina shida.
Timu haina shida. Mwenye mamlaka kuidhinisha uwanja kucheza si leseni, si ndio? Ile idara ya leseni, si ndio? Ambayo inabidi watoe taarifa kwa bodi ya ligi, jamani, ule uwanja fresh. Sasa wao wanatoa taarifa fresh, timu zinakwenda, mwisho wa siku ni yale. Kama tunaweza kutabiri mwakani au mwezi wa tatu, mwezi ujao mvua itapiga sana Mbeya, Iringa, wameshindwa kutabiri kule.
Maanake kwa nature ya uwanja hauwezi kufaa, kwa hiyo walitakiwa atoe taarifa mapema.
In short ni kwamba bado tuna changamoto ya viwanja sisi Tanzania, lakini ndio maana idara ile ina watu wa aina mbalimbali, watabiri wa hali ya hewa na mambo mengine kibao. Unaelewa vizuri? Lakini anyway, go to yake.
Chuma cha Mjerumani, mnyama Simba Sports anamfuata Pamba Jiji. Bonge moja la mechi. Mnyama atatoka kule na alama tatu, manake mechi ya Singida ilikuwa mechi kweli, dakika za jioni kabisa ameweza kupata alama tatu na mabao mawili. Mechi ya Pamba inakuwaga ngumu sana. Mpaka mwaka jana nakumbuka mpaka ilikuwa sekeseke mkoa mkoa nini. Unaiona hii mechi itakuwa ni ya namna gani?
Kuna hoja moja ambayo inayozungumzwa kwamba wanaohusika na umwagiliaji wa viuatilifu sio watu wa Simba, si ndio? Na hii ni kutokana na picha mjongeo zikiwaonyesha baadhi ya watu wa Simba na gari ya Simba kiwanjani kufanya mazoezi kwa mujibu wa kanuni siku moja kabla ya mchezo. Swali langu mimi ni moja, inawezekana Simba ikaruhusu mtu aje afanye vile vitu wao wanauangalia?
Hapana.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Maana yake nini? Wanahusika ni wao. Unaelewa vizuri? Yaani gari la Simba liko uwanjani, Simba inakuja kufanya mazoezi, anakuja mtu kumwaga viuatilifu uwanjani, Simba anaweza kumwangalia?
Hawezi.
Maana yake nini? Haitikia, maana yake nini?
Haya ndio nakusikiliza, maana yake nini?
Maana yake nini? Maana yake nini? Ni wao wenyewe.
Wanamfahamu
Isanene. Kwa mimi ninachotaka kusema ni kwamba hii ni mechi ngumu sana kwa Pamba. Unaelewa?
mechi kivipi kiufundi?
Ngumu sana kwa Pamba. Pamba mechi hii, of course Francis Baraza amekuwa na mwenendo mzuri kwenye kikosi chake, lakini kwa namna ambavyo anavyotazama mapungufu waliokuwa nayo, wanakuja kukutana na wachezaji ambao wana exposure, experience nzuri, lakini pia away advantage ya washabiki wa Simba. Mimi kwangu ninaiona Pamba kuteseka sana kwenye mechi. Pamba ikiingia kichwa kichwa, miguu ya bajaji. Amini nachokwambia. Nakwambia. Labda Pamba ije ni prove wrong kwamba Chuma.
Kwa nini? Mnyama lakini sasa hivi kwa eneo la mbele pale hawana mshambuliaji, maana wanaanza kama na post namba 9.
Nisikilize wewe, washambuliaji swali kila Libasegei.
Wale si viungo.
Hivi aliyewaambia mshambuliaji mpaka awe striker nani? Aziz alikuwa striker. Aziz kafunga magoli mengi kuliko Mayele, uongo kweli? Sasa alikuwa striker yule.
Kiungo mshambuliaji.
Watu wasitafute uchochoro wa kuwafunika hawa wachezaji. Wakina Libase, kina Oura, kina Roembo wanapaswa kufunga magoli. Sio useme oh, hatuna mwalimu, hatuna sijui nani. Hapana, tushatoka huko. Lionel Messi anaongoza magoli mengi kuliko Suarez, uongo kweli? Sasa kwani Messi ni striker asilia?
Kiungo.
Sasa wale wanapaswa kufunga. Mimi siamini katika hilo. Ndio maana nikupa mfano mdogo hapa nyumbani kwetu. Feitoto amefunga magoli mengi sana msimu ulioisha Azam FC. Kulikuwa kuna mastreka. Saduni alikuwepo. Saduni ni kiungo mshambuliaji. Yes. Striker asilia alikuwepo. Si ndio? Kwa nini Feitoto amefunga magoli mengi? Maana yake ni ubora aliokuwa nao. Kwa nini Aziz alifunga magoli mengi? Kwa sababu ya ubora aliokuwa nao.
Pamba wasipokuwa makini hii mechi, wakiingia kichwa kichwa, miguu ya bajaji, mimi nipo hapa.
Wasikula.
Asakesi mapema kabisa. Wakiingia kichwa kichwa kama mechi ya Simba na Pamba inakuwaga ngumu, wakiingia na mentality hiyo bila adabu watafungwa. Huo ndio uhalisia. Simba na quality kuliko Pamba. Huo ndio ukweli. Mimi kwenye ukweli nakwambia Simba wana quality kuliko Pamba.
Shukrani.
Asante. Endelea na wasalimieni.